Ambacho kinaendelea nyumbani kwake. Anasema kwamba in fact sasa hivi mother in law yuko nyumbani kwao yeye na mume wake, lakini anasema kwamba kile kinamshangaza ni ndio mtoto mume atakuja nyumbani watakaa pale wale, lakini anasema for the last one week mume wake huwa anabaki pale sitting, wanaongea na mother in law. Sasa unashangaa sasa tena mimi nashangaa ni mazungumzo gani hii ambayo huwa wanaendeleza hata tukimaliza kula mpaka mimi naenda kulala na waacha pale wanatoka tu story. What is it that they could be talking about? Yani anasema kwamba yeye kidogo haelewi na anashangaa. Nasema kwamba it's been going on for the last one week. Mume analala late kisa na maana wanatia story na mamake, eh?
Ni wakati wa swala kuu.
Sijui wewe mwenyewe utasemaje. Wewe kama labda utasema ni wivu, unasema kwamba si mama ni wake, wacha aongee na mamake. Nasema kwamba Tina, it's been going on for the last one week, mother in law ametembea. Lakini kila siku yani mume na yani wataongea na ni mazungumzo ambayo ni classified, ni hao wawili tu. Classified. Huwezi ukiongea ukisongea pale karibu unaona kidogo tena wamezungumza, wamegeuza mazungumzo. Inakuwa sasa wanaongea mambo ya hali ya anga, politics in Kenya.
Ni wakati wa swala kuu.
Hey, makubwa marege ya nafuu. Sema nami kwa 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Na unipigie simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Wewe mwenyewe ukipiga darubini yako, what do you think? Unaonaje wewe jamani? Unaonaje?